Ndoa sio kuzungumza tu, ndoa sio kaitwa padri au kaitwa shehe. Ndoa ina dhamira zake za ndoa. Mkishapata cheti, lakini kuna maana yake ndani ya ndoa, na ndio maana ikaitwa ndoa. Na ndoa haiwezi kuwa ndoa, lazima kuwe na ndoa ndani yake.
Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana.
Hapo sasa sijui kama tunaelewana kweli.
Ndoa haiwezi kuwa ndoa
Kama tushaelewa.
Mpaka
mpaka kuwe na ndoa ndani yake, ipite ndoa. Ndio inakuwa ndoa. Sasa ndoa mmesimama tu kama msumari.
Lazima ndoa kuwe na ndoa ndani yake.
Kuna matendo yake ya ndoa, ndio maana ikaitwa ndoa. Na ndoa kuna furaha, kuna karaha, na lazima kwenye ndoa kuwepo na karaha fulani ili ndoa ipate kuhamasika iwe nzuri.
Ndio.
Haiwezekani ndoa ikakaa hivi tu moja kwa moja. Lazima ipinde kona kidogo, sio ipinde sana, mtikisana kidogo, kuwa na ugomvi ugomvi, alafu mrudi mnapendana tena, hivyo hivyo muende mpaka mwisho.
Mtikisane kidogo.
Okay.
Sasa Mama Kungwi, hapo sasa ndo umekuja sasa. Wanawake wengi sasa hivi ama vijana wengi wa kiume hapo kwenye kuyumba kidogo. Yaani wengi tumeamini kwamba ukiingia kwenye ndoa, katika hayo maisha yako ya ndoa ni smooth.
Ndio.
Yaani na napokuja ile zone, na nimekuja imefika hatua kwamba mimi sitaki stress. Ni bora niwe single mother, sitaki stress. Wanaume wananipa stress. Kumbe hizo stress ambazo mwanaume anakupa ndio haka unakozungumza kwamba ndoa angalau kuwe na mpindo mpindo hivi. Lakini wanaume na sisi vijana wengi unakuta huo mpindo unasema mwanaume huyu, mwanamke huyu anakera kweli kweli. Anahisi kwamba akienda kwa mwanamke mwingine hayo hayapo. Tunataka smooth. Labda hiyo pia ndio inachangia mahusiano ya vijana wengi kuvunjika.
Inachangia. Na kwa sababu gani? Stress ni dalili za uendawazimu. Yaani stress ni dalili za uendawazimu. Tena ule uendawazimu baridi ndio unaanza ule. Kwa sababu we una mke wako ndani ya nyumba, alafu unasema hakutotokea chochote, eti kuwe smooth. Kwani barabara zinatiwa lami manake nini? Si kwanza zilikuwa changarawe, alafu ikawa lami.
Zilikuwa hovyo.
Kulikuwa na mashimo alafu kukazibwa na viraka. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho hakiwezi kudumu moja kwa moja, yani kikawa kamilifu. Hakuna ndoa kamilifu, haipo, labda malaika. Lakini ya sisi binadamu, hata sisi tulivyokuwa kwenye ndoa zetu tulikuwa tunagombana na waume zetu, unatenga chumba siku moja mbili tatu, ili nini? Kupata chachu ya mapenzi. Siku mbili haupo kwenye chumba kile, umelala chumba cha watoto. Sasa ile siku ya tatu unaingia mwenyewe chumbani, kwa sababu si unaitaka chumvi.